Na kupitia Bongo 24 tuko zetu hapa Mlimani City Mall, nikakutana na mabrother Tin White hapa, nikasema tuzungumze naye maili matatu, maana tumekutana maeneo ya huku kidogo ushuani ushuani, tuzungumze kishuashua sana. Inakuwaje mabrother?
I'm good. Yes, of course. Yeah.
Ndio kishua tuchape Kiingereza.
Kulingana na maeneo lazima uongee Kiingereza. Sasa unaona mazingira yenyewe na nini. Yeah, of course pia najua na mtu ambaye amemuoji Marekani kwa Kiingereza. Sometimes lazima tulete Kiingereza kidogo. Of course.
Ndio.
Tunamuenzi aliyemuoji Marekani kwa Kiingereza.
Ah, hata.
Mohamed Bongo mtana shati. Niambie ndugu yangu.
Bwana sasa mabrother bwana, leo kuna jambo hapa endelea Mlimani City, naomba kwanza nipate neno lako kuhusiana na jambo hili.
Hapa neno langu baada ya kutoka, kwa sababu bado sijakiona kile ambacho nimeitiwa, ndio nimefika. Kwa hiyo tukiona sasa ndo tutazungumza kwamba au kama neno langu la kawaida nimeitwa nije kuangalia filamu. Kwa hiyo sijajua chochote. Yaani nimeitwa tu kwanza. Ya, baada ya kuangalia ndo nitajua cha kusema.
Kwa sababu ukiangalia tutapata cha kukizungumza. Tasnia imepata pengo. Muda mchache tumepata taarifa za kuondokewa kwa comedian mwenzenu pia, kaka yetu, mjomba yetu, baba yetu pia Pembe amefariki dunia. Sijajua hizo taarifa ulizipataje na ilikuwaje, chochote ambacho unakijua kuhusiana na Pembe kama aliumwa au kuna chochote?
Taarifa za mzee kuumwa sijazipata rasmi, lakini nimepigiwa simu jioni na Hamis Changale ambaye almaarufu Mtanga, ameniambia bwana, tuna msiba, mzee wetu Pembe hatuko naye duniani. Nimestuka kwa sababu sikutegemea kusikia hivyo. Juzi tu tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Pembe na Senga, unajua tuna battle sisi wenyewe kwa wenyewe, yani unajua hata wakati mwingine tukiwa tukiigizaga mimi labda na Mkojani utakutana charuka, mimi naweza nikajifanya kama Pembe, Mkojani akajifanya kama Senga. Kwa hiyo ni watu wetu ambao tuna ukaribu nao na kifo kimetustua. Yeah.
Ila taarifa za kuumwa hazikutokaga hizi.
Yaani ndo maana nasema sikuzipata rasmi, ila nimepata rasmi taarifa ya msiba leo. Lakini pia si unajua yule ni mtu mzima, labda taarifa za kuumwa zipo katika familia au kwa watu wake wa karibu wanaomzunguka, kwa sababu unajua hata game lilivyobadilika watu wakawa wamebadilika, unajua hawa wanajitegemea huku, hawa wanajitegemea huku, wale wazee nao walikuwa na kabineti yao. Kwa hiyo sasa kama kuna ugonjwa au nini na hujafika kwenye chama hatuwezi kujua na hatuwezi kuuliza vipi bwana, vipi bwana. Ila ni mwenzetu na tumepokea taarifa za msiba kwenye majonzi makubwa sana. Yeah.
Sorry, ni kwamba comedians mna chama chenu kikubwa tu na chama hai. Tunaona mnavyosapotiana. Kumbukumbu zangu pia zinanikumbusha mlivyofanya kwa Zimu hivyo hivyo mpaka matibabu yamepatikana na sasa hivi Zimu tunamuona anaendelea na shughuli zake, tunamuona kwa mitandaoni sana. Pengine tayari labda kuna mawasiliano mshayapata nyinyi kama wanakamati, kama wanachama kwa ajili ya kumstiri ndugu yenu?
Mpaka sasa hivi tayari kwenye chama baadhi ya viongozi tuna taarifa hiyo na wasanii pia taarifa washapata, lakini unajuaga tunapokuaga fronti katika masuala ya misiba kama hii kuna kuaga na zile sintofahamu nyingi zinatokea. Kwa hiyo tunasubiri kwanza familia ikae kikao cha kwanza. Baada ya hapo kama kuna lolote sisi tutatoa taarifa tunafanya nini kwenye msiba huu, lakini pia lazima tutafanya kitu kwa sababu ni msanii mwenzetu, ni nembo ya sanaa yetu. Kwa hiyo kama chama, kama wasanii wa wachekeshaji, lazima tufanye jambo lolote kwa ajili ya ndugu yetu. Hiyo ndo kawaida. Yeah.
Kipi unakikumbuka kwake na kitaendelea kubaki labda katika fikra zako, au kuna kazi mshawahi kuifanya kwa pamoja?
Mimi nishafanya kazi nyingi sana na mzee Pembe. Nyingi nyingi sana. Kuna siku moja nakumbuka mzee Pembe tulikuwa tuna shoot. Unajua mtu mzima, tulikuwa na director Samu Mtinda, kitu ambacho nakikumbuka sana. Alirudia mara nyingi, jua script ilikuwa nataka afanye hivyo, afu unajua mzee alikuwa katika ile siku ndo naikumbuka kwa sababu tulicheka sana.
Sababu anatakiwa aende hivi, mzee kapiga hivi, mzee kapiga hivi. Ile siku tulicheka sana, yani hakuna msanii asiyecheka kwa pale.
Kwa hiyo furaha imebaki moyoni.
Yeah, for sure.
Kuna hii kawaida ya wasanii comedians, ikifikaga muda wa matatizo au muda kama hivi wa misiba, mazingira yanakuwa ni tofauti vile ambavyo mashabiki wanawazoea wasanii mlivyo. Sijajua huwa ni kwa nini, labda uwekezaji au kila mtu na mifumo yake ya kimaisha au ipoje hii, ili kusudi tutoe hii dhana pia kwa mashabiki pengine ambao wataona msiba wa marehemu Pembe labda au hayati Pembe kuona kwamba mbona tumeona msanii anashoot na vitu vikubwa, labda mazingira nyumbani mbona yapo hivi.
Sidhani kama mzee Pembe kuna sehemu ameshawahi kusemaga mimi nina hiki na hiki au yuko hivi na hivi na hivi katika maisha yake. Yuko vitu vyake huwa anavihide sana kama binadamu wengine wanavyostahili kuishi. Kwa hiyo ni msanii ambaye kama kutatokea lolote anatakiwa tumsaidie, itabidi tumsaidie tu. Haya mambo mengine ni ya mitandao, watu wanajikweza, wanafanya nini. Mwisho wa siku ukirudi kwenye jamii unaonekana wewe ni mtu wa design gani. Sanaa yetu ya Bongo tunaijua jinsi ilivyo. Kama tunapata utaona tunapata, kama tunakosa utajua kabisa tunakosa. Yaani kuna mazingira magumu ambayo tunapitia na hatutaki kuyaweka wazi, natakiwa tu nionekane mimi nina hela. No. Ukweli bado hatujafikia hatua ya kujitegemea vile jinsi inavyotakiwa. Hatuko sawa. Hatuko sawa, bado tunahitaji kile ambacho binadamu wa kawaida anahitaji. Kama swala la msiba. Usije ukasema sasa mbona msanii alikuwa anafanya nini? Hamna, msiba unachangiwa. Yaani hiyo ipo. Yaani hata uwe tajiri vipi, kuna mtu tu atakuja ataleta sufuria, kuna mtu atakuja atapika, kuna mtu atakuja atafanya nini. Ndio hiyo michango ambayo inatakiwa iwepo kwa ajili ya kumuenzi. Sijui nieleze vipi ili niweze kueleweka, lakini ni uhalisia huko hivyo. Yaani hata kubeba tu jeneza lenyewe tayari ni msaada tosha, sababu umetoa nauli yako umekuja hadi pale, unaona bwana, sawa, chakula hamna, utakula nini? Si inabidi uchange. Kuna lazima kutakuwa na sinia pale la kuweka 200 300 ili mradi shughuli iende. Yaani hiyo ni ipo. Yaani hakuna kusema sijui msanii labda tunachangia, hapana. Alafu msiba unajua sio sherehe kama mnajiandaa. Msiba unakuja ghafla. Kwamba hamjajipata, hamjajipanga. Kwa hiyo inapotokea la kutokea tena sisi wachekeshaji tatuchangia sana.
Lazima kule lipite.
Yani hivyo yani.
Sema mwaka kidogo tasnia imetetereka sana.
Mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu, ukipanga ili Mungu anapanga ya kwake.
Mungu ailaze roho mahala pema peponi ya marehemu Pembe. Tin White bwana, kiachana na habari hiyo ambayo ya kuhuzunisha, jana kulikuwa kuna mambo ya tuzo pia. Uzuri wewe mdogo wako ni msanii Rich Mavoko, pengine tunaweza tukategemea mwakani anaweza akaibuka kwenye matuzo hayo kutokana na magoma yake mawili aliyofanya vizuri haya Mwakitale, Kill Myself.